Lakini kama alivyosema kwenye alipokuwa ananitambulisha mimi, tasnifu yangu au PhD yangu ilijikita kwenye masuala haya yanayohusiana na haki za binadamu Tanzania, na hasa hizi taasisi zinazohusiana na masuala ya haki za binadamu. Wakati tunaongea asubuhi, nimwambia nimefurahi kwamba kati ya mapendekezo ambayo niliyatoa kwenye tathmini yangu kwenye hii tasnifu yangu ilikuwa ni Tanzania tunahitaji kuwa na sera na sheria ya kuwalinda watetezi wa haki za binadamu. Sera makini inafuata hatua gani, vitu gani vinahitajika, ni vitu gani vipi vya kuzingatia tunapokuwa tunatengeneza masuala ya sera. Labda kwa kuanzia kabisa, wajumbe, nadhani hili neno sera tunalisikia tunaelewa, lakini labda tungeweza na utangulizi kwamba lilitokea wapi. Neno sera lilianzia kwenye kihistoria, limeanzia huko Ugiriki ya zamani kwa neno linaloitwa polis, POS, ambalo lilikuwa na maana yake ni city state au dola ya wakati ule. Kwa hiyo chimbuko la neno sera ni inahusiana na dola au nchi. Ndio maana tangu hapo sera zimekuwepo katika nchi mbalimbali. Lakini pamoja na kwamba chimbuko la neno sera lina kini kwenye masuala ya dola, lakini limekuwa vile vile linatumika hata nje ya dola. Kwa mfano kama sisi watu binafsi, unaweza ukawa na sera yako kuhusu swala fulani, lakini kama taasisi vile vile mnaweza kuwa na sera zenu ambazo hazina uhusiano na serikali moja kwa moja, lakini mkawa mmejiwekea malengo yenu kuhusiana na utekelezaji wa mambo fulani. Kwa hiyo mnaposema utengenezaji wa sera makini, sera ambayo itakuwa na manufaa, inapaswa iwe na vitu gani? Inabidi sera ichukuliwe kama kitu kimoja. Sera ina mchakato wake unakuwa na vipengele au hatua mbalimbali, lakini ni lazima hivyo vitu vitegemeane, hizo hatua mbalimbali zitegemeane. Bila kuichukulia hivyo, mnaweza kuwa au kutengeneza sera ambayo imegawanyika gawanyika na itakuwa na manufaa yanayofaa zaidi. Lakini vile vile kitu cha pili tu cha kuelewa kama utangulizi ni kwamba swala la utengenezaji wa sera ni swala la complex, yani ni pana sana, sio kitu cha kuamka tu asubuhi unasema unatengeneza sera. Inabidi ichukue tathmini, ifanye tathmini ya kina, sera itaadress vitu gani na vitu kama hivyo. Inabidi uwe na mchakato ambao unashirikisha ili uweze kuwa na manufaa yanayohitajika. Nadhani inabidi uwe na mchakato ambao ni shirikishi zaidi. Nadhani kwa niliyosikia hapa inaonekana kwamba ushirikishi unaendelea vizuri kuanzia kwenye research mpaka sasa hivi mnapokuja ku jadili tathmini. Sera faida yake ya kwanza ni kwamba ni mwongozo wa matamanio kuhusu kitu fulani. Sera mara nyingi ni mwongozo mpana kuhusu matamanio ya kupata kitu fulani mbele ya safari. Sera inaweka predictability au kitu ambacho mbele ya safari mtu hatakuwa anafanya tu anavyotaka. Utakuwa unafanya kitu lakini kuna mwongozo fulani wa kuhusu yale ambayo unataka kuyafanya. Sera inasaidia kuratibu tabia za watu na ndani ya taasisi au ndani ya serikali. Yaani ina control, wanasema regulatory function, inasaidia kuangalia huyu anapaswa afanye hiki na asifanye hiki. Inatoa do's and don'ts. Bila kuwa na sera, mtu kila mmoja anaweza kaamua akafanya anachotaka. Kwa hiyo inatuwekea mipaka fulani ya kuhusu yale ambayo tunataka tuyafanye na yale ambayo hatupaswi kuyafanya. Inatoa maelekezo na mwongozo wa yapi